Makofi na vigelegele wewe.
Ninyi mnakaa nyumba za mapambo safi, na nyumba yangu mimi mnakaa kuharibika.
Hao ndio International Choir wako mahali hapa. Hey.
Ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, basi pandeni milimani mkalete miti ya kutosha, mkaijenge nyumba ya Mungu, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Apandaye haba atavuna haba, apanda kwa ukarimu atavuna ukarimu. Kumbukeni Mungu haziakiwi, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Njoni tuijenge nyumba ya Mungu, kazi yatuhusu sote. Panda kwa mali zako, panda kwa fedha zako, panda kwa ulicho nacho, panda kwa kujitoa, panda kwa mali zako. Usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Apandaye haba atavuna haba.
Haturudi nyuma, hatuyumbishwi, lazima kieleweke. Haturudi nyuma, hatuyumbishwi, lazima kieleweke. Kazi, kazi, kazi tunayo, yatuhusu mimi na wewe. Kazi, kazi, kazi tunayo, ya kumjengea Mungu hekalu.
Tunakumbuka habari za mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Aliposikia Yesu anapita, akajisemea, nitakwenda mpaka niguse vazi la Yesu, kwa kuwa hakuona shaka, akajisogeza mpaka akagusa.
Chanzo chake ni kusikia, chanzo chake ni kusikia, chanzo chake ni kusikia, aaminiye atapona. Chanzo chake ni kusikia, chanzo chake ni kusikia, chanzo chake ni kusikia, aaminiye atapona.
Na wewe ndugu ulielemewa na mizigo, Yesu akuita, akuokoe, akuweke huru, akuponye na magonjwa yako yote. Kwa Yesu yanawezekana, ukimwamini atafanya kwako. Amini leo, amini leo, amini leo utapona.
Chanzo chake ni kusikia,
Tunalibariki na kulitukuza na kuliinua jina lako ambalo limetukuka kupita majina yote. Tunakushukuru, tunapenda kusema asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako na asante kwa ajili ya mamlaka yako. Tazama Bwana, tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Hakuna Mungu mwingine wa yeyote aweze kulinganishwa wala kufananishwa na wewe Yawe. Wewe ni Mungu mkuu unayetamalaki na kutawala juu ya mataifa. Au kuzaliwa wala ukuumbwa, umekuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo na utaendelea kuwepo baada ya vitu vyote kutoweka. Tazama, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Ni Mungu ambaye una mwanzo, ni Mungu ambaye una mwisho. Ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo Yawe. Tazama, wewe ni Mungu mwenye enzi, una mamlaka yote juu ya hii dunia. Hakuna kitu chochote ambacho kinaishi kwa nafsi yake chenyewe. Wewe ni Mungu uliyeshikilia uumbaji. Ni Mungu ambaye pasipo wewe hakuna human existence. Bila wewe, wewe ndiye Mungu ambaye unafanya binadamu awe binadamu. Bila wewe hakuna uumbaji. Bila wewe ulimwengu hauna maana, na ukatende mema. Wakati wewe Bwana, tunapoingia kwa ajili ya kusikiliza neno kwa ufupi kama ufunguzi kwa ajili ya ordination, tunaomba e Bwana ukajidhihirishe katikati yetu, usituache. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amen. Bwana asifiwe. Binadamu ana pande ngapi? Mbili, roho na mwili. Upande wa rohoni, kila mtu aliyeokoka kaishabarikiwa, kwa sababu kila aliyeokoka ana uzima wa milele. John 3:16. Lakini pia ni kuonyesha baraka zingine kidogo. Fungua kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Nitakusomea sasa, tuangalie kuna baraka zingine hapa za rohoni. Biblia inasema, tuanzie mstari wa 3, atukuzwe Mungu. Naona? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki. Unaona hiyo kitu? Underline pale, aliyetubariki kwa baraka zote za nini? Za nini? Katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Aya, twende mstari wa 4. Baraka za rohoni. Wewe unasubiri magari, unasubiri mashamba. Unaona? Haya. Biblia inasema mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulichaguliwa, tukuchaguliwa? Tulichaguliwa ili tuwe watoto wake. Ambaye hajachaguliwa, injili ikihubiriwa hawezi kuokoka. Ukiona mtu kaokoka, kachaguliwa. Maana hakuna anayeokoka kwa akili yake mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema kwamba tunaokolewa kwa neema. Neema maana yake ni kitu ambacho tutakifanyia kazi. By the grace of God you are saved. Amen. Amen. Anasema hivi, kuna koma hapo. Ili tuwe watakatifu. Ni watakatifu sio watakatifu? Kwa sababu ya Kristo tu watakatifu. Nje ya Yesu hakuna mtakatifu. Haya, watu wasio na hatia mbele zake, hatuna mawaa. Kwa sababu ile damu ya Yesu Kristo imefanya nini? Imetuosha, imetusafisha. Hizo sio baraka au wewe unaonaje? Hizi ni laana. Ni laana. Haya, mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sasa utasoma wewe mwenyewe umalizie. Spiritual blessings. Tumebarikiwa, tumepata msamaha wa dhambi, tumeitwa ni watakatifu ingawa tustahili kuitwa watakatifu. Yes, tutamuona Bwana regardless na weakness tulizo nazo, lakini bado tutamuona Bwana kwa sababu damu ya Yesu Kristo inatufunika. Hizo sio baraka. Haya, angalia, huyu ni Paulo, huyu ni Yohana, na Biblia ni moja. Wanapatana, huyu kazungumza uzima milele, huyu kazungumza ukombozi, utakatifu, utaua, kibali kwa Bwana, neema. Amen. Sasa ndio maana nasema hivi, haijalishi una gari au una gari, una nyumba nzuri au una nyumba nzuri, habari njema ni kwamba ukishamwamini Bwana Yesu umebarikiwa. Baraka za rohoni ziko kwa kila aliyemkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Tunaelewana mpaka hapo? Hakuna alama ya kuuliza, ndivyo ilivyo. Andiko limesema, neno limesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida iko mwilini. Sema mwilini. Unaweza ukabarikiwa kwa baraka za rohoni. Ukaja hapo unaimba Yesu ni Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Una hata kaelfu una. Huku unasubiri kulala njaa, una hela ya kupeleka watoto shule. Lakini unakuja hapa Unanena Yesu. Baada ya kunena njaa, baada ya kunena hakuna chakula, baada ya kunena hakuna hela. Unaona hiyo kitu? Yesu ni Bwana, Bwana. Bwana, ukienda nyumbani hakuna unga, hakuna mchele, huna hela ya kupeleka watoto shule nzuri. Watoto wenzio wanaenda zile shule zenye rangi ya kijani, magari ya rangi ya kijani. Wenzio hawajui hata kisukuma watoto wao. Unasikia wanasema daddy, daddy, wewe wa kwako shikamo mwadera. Hiyo nayo ni shida. Hiyo nayo ni shida. Ndio maana tunatakiwa tuhubiri injili inaitwa holistic gospel, injili inayomiti mahitaji ya watu kimwili na kiroho. Ukishawahubiri watu jinsi ya kufanikiwa hapa duniani, wape na dozi ya mbinguni, kwa sababu hivi vitu wataviacha. Injili balance. Usihubiri mikate peke yake, usihubiri mafanikio peke yake. Piga mafanikio, piga rohoni. Piga rohoni, piga mafanikio. Balance. Una balance equation. Sasa tunahitaji pia tufanikiwe hata mwilini. Amen. Na sisi watoto wetu waende kwenye shule za njano. Watoto wetu na wenyewe waongee kizungu. Hey, tunatakiwa tule vizuri kama wao, tuvae vizuri kama wao. Yes. Habari za mbinguni ni baadaye, mimi nazungumzia hapa. Tule vizuri, tulale vizuri. Wengine hawalali vizuri. Kitanda kinapiga kelele kuanzia usiku kucha, ukiangalia ameunganisha na manyuzi. Jamani, umaskini gani huo? Hata godoro tu kalala vizuri, basi umekosa hela ya kula, basi angalau ulale vizuri. Kuna watu walali vizuri. Wengine ni kunguni. Maisha ni mabaya, hana uwezo wa kunywa hata ile ya soda, lakini ameokoka. Sipendi injili ya hivyo. Kama umebarikiwa rohoni, barikiwa na mwilini pia. Ukawe ushuhuda kwa mataifa, kwa sababu Mungu alipoiagiza hii dunia, Genesis chapter 1, alisema, alimwambia Adam, subdue, subdue, tawala ulimwengu. Alimwambia Adam, tawala ulimwengu. Usipoutawala utakuwa maskini. Kwa maana ya kwamba resources zote ziko hapa duniani. Dhahabu iko, copper iko, gold iko, rubies ipo, almasi ipo, tanzanite ipo, kuna ardhi ya kulima, kuna miti. Adamu akaambiwa, si unaona hii ardhi? Itawale. Ukitawala utapata chakula, ukitawala utatajirika. Mali hizi za dunia hawakupewa wapagani, ni zetu wote, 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 wote. Turudi kwa kanuni ya Darwin, survival of the fittest. Nilipokuwa nasoma form 4, nilifundishwa kanuni ya jamaa moja, nadhani Darwin, katika zile theorem zake akasema kitu kinachoitwa survival of the fittest, ya kwamba jamii inapokuwa na rasilimali kidogo, wale wenye nguvu ndio ambao wanatawala wasiokuwa na nguvu. Mkate ni huo huo mmoja, unaambiwa Tanzania aule na Amerika. Burundi mkate ni mmoja, anapewa ale na Uingereza. Ni sawa na kuchukua bakuli la ugali ukamweka mtu wa miaka 70 na mtoto wa mwaka mmoja ukaambiwa kula. Nieleze hapo. Nieleze hapo. Mtoto ataumia. Mtoto ataumia. Walio fit ndio ambao wanafanikiwa, wanaishi maisha mazuri. Walio wazembe, wajui wale wazembe? Wapo wazembe wengi. Kama wameandikiwa maskini, ni umaskini tu. Unaona, watu wanaposhindwa kupambana na maisha wanatafuta falsafa za kujilinda, wanatafuta falsafa za kuleta faraja. Watu wanaposhindwa kupambana na maisha wanatafuta falsafa za kuleta faraja. Unajua, kama umeandikiwa utajiri ni tajiri, kama umeandikiwa umaskini ni umaskini. Ishara ya uzembe ni ishara ya kuonekana kwamba umesarenda. Ulimwengu hakuna kusarenda, lazima kieleweke mpaka kaburini. Kama ni gari lazima niendeshe, kama ni nyumba lazima niendeshe. Mali tumepewa wote sawa, dunia imegawiwa kwa wote sawa. Ni swala la kupambana. Hakuna andiko la kwamba kuna walioandikiwa kuwa matajiri. Pambana, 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 pambana. Mtu aliyeokoka hutaki kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Kataa umaskini katika jina la Yesu. Hebu simama, nyosha mkono namna hii, sema hey Yesu, kuanzia leo nakataa roho ya umaskini inayotembea kwenye familia, kwenye ukoo. Kuanzia leo wewe roho na kukataa katika jina la Yesu. Amen. Kama mwana wa Bwana ametubariki kwa baraka za rohoni, lakini na mwilini na sisi tunahitaji tubarikiwe kama wapagani wanavyobarikiwa, tuendeshe magari kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana. Jiondoe kwenye barabara ya wazazi wako, tengeneza barabara nyingine na Bwana atakuinua. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, kinachosababisha umaskini kwa Wakristo wengi unakijua? Unakijua? Ngoja nikueleze. Fungua kitabu cha Mithali. Fungua kitabu cha Mithali nikuonyeshe kitu na usiwe mvivu. Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 10. Nitasoma. Huyu ni Mfalme Suleiman. Aliandika kitabu cha Mithali, Proverb. Sikiliza maneno yake, maana alikuwa ni tajiri kuliko matajiri wote, King Suleiman. Anasema hivi, mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Sio mimi. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii umtajirisha. Sio mimi. Neno. Biblia inasema akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Ai, nataka hiyo dozi ingie kabisa kwenye damu. Mikono milegevu, watu hawataki kufanya kazi. Sasa hivi mvua zimenyesha. Ukiangalia eneo la Tanzania ingekuwa Kenya. Kenya mpaka wanamwagilizia. Kuna nchi ya Israeli wako jangwani. Nimeenda mwaka 2016. Nimeenda jangwa la Negev. Wamelibadilisha kwa kuchukua udongo kutoka nchi nyingine, wanaleta kwenye nchi yao, wanarutubisha. Na Israeli ni nchi karibu ya tatu inayoongoza kwa kuzalisha matunda duniani, pamoja na kwamba geographical area yao ni jangwa. Tanzania tuko kwenye neema, mvua zimenyesha, majaruba yamejaa, watu wamelala, mikono milegevu, wanasubiri injili za pokea na pokea. Hakuna shortcut hapa duniani. Neno limesema, limesema. Hakuna nabii anaweza kabadilisha neno. Tutakula kwa jasho. Amen. Mkono mlegevu husababisha watu kuwa maskini. Mtu unalala mpaka saa 5, mwanaume mzima umri kama huu unangorota saa 6, mama mzima unakaa unasubiri kudaka anachokileta mmeo, unashindwa kuweka hata kitenga cha nyanya hapo nje. Ustahili kuwa miongoni mwetu. Hela idondoki, hela inatafutwa. Hela inatafutwa. Bwana asifiwe. Ndio maana walokole wengi wana baraka za rohoni, lakini mwilini hawana kitu. Yes. Sikiliza. Umaskini sio sehemu yetu. We have to work hard. Amen. Dunia hii mchele tumepewa wote. Mungu akusema almasi ni za fulani, dhahabu ni za fulani, ardhi ni ya fulani. Kila mtu anayo sehemu ambayo anaweza kaishughulika akapata kitu. Ndio maana Mungu akasema tawala dunia. Ametumia neno la kizungu subdue. Maana yake ukitawala dunia utaweza kufanikiwa. Ndio maana watu wanatengeneza simu kupitia kwenye madini. Ni utawala huo. Watu wanatengeneza fridge kupitia kwenye madini. Watu wanatengeneza magari kupitia kwenye madini. Huo ni utawala. Wana subdue. Na wakiuza hizo simu wanapata hela. Rasilimali zote zinatoka kwenye ardhi, hakuna inayotoka mbinguni. Ardhini tumepewa Sengerema, kuna maeka kibao. Badala ya kuendelea kulima na ng'ombe mmoja, weka trekta, zalisha zaidi. Mambo ya kulima na kajembe yako kamoja tu kajaruba, achana nayo. Unganeni, tafuta majembe, uvuna mpunga iwezekanavyo, tafuta masoko, mambo yawe wa subdue the world. Umaskini sio sehemu yetu. Mwambie jirani yako, umaskini sio sehemu yetu. Sasa nataka nisome kanuni ya mwisho. Tuko pamoja? Ili tuweze kufanikiwa lazima tufanye kazi kwa bidii. Mithali inatuambia kwamba mikono iliyolegea huleta umaskini. Mikono yenye bidii utajirisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Let us work hard kwa nguvu zote na Mungu atatubariki. Amen. Amina, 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 amina. Okay, sawa. Sasa kanuni ya mwisho hii sasa, hii ni juu ya zaka. Naeleza tu hiyo namaliza. Zaka. Wapendwa wenzangu, ngoja niwaeleze, humu duniani tumegawanyika. Kuna watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni wapagani. Kuna wengine wanasali kwenye makanisa lakini hawajaokoka. Na kueleza kabisa ule ukweli. Wanamuimba Yesu mchana, Yesu, Yesu, damu ya Yesu. Yaani mchana ni wa Kristo. 100%. Sadaka wanatoa, zaka wanatoa, wanawahi kusafisha kanisa, wanabeba viti, wanaimba nyimbo vizuri na kwaya na style, naona. Sasa ingekuwa kizungu tungesema hawa watu ni religious, not godly, religious, watu wa dini. Sasa hao watu hao wanasema da ya, ukisema nyanyua mkono na wenyewe wananyanyua da. Sema Yesu ana nguvu, ana nguvu. Sasa yote wanatimiza. Sasa itokea sikia kwamba radi imepiga ng'ombe wote Geita. Unafikiri wanakuja kwenye damu? Au haji kwenye damu? Ngoja nikueleze. Wanaenda, unakuta ameenda kwenye mabanda kutafuta mganga wa kienyeji. Hao waliokuwa wanaimba damu mchana wanaenda kwa witches, wanaenda unaona kwa diviners, watu wa kuona. Unakuta anaenda anainama, wasimwangalie Wakristo wenzake, unaona anaenda kutafuta msaada. Mchana anasema Yesu unaweza, mpaka analia Yesu unaweza, unaweza. Radi ipige. Ng'ombe wafa, sikia familia nzima imededi. Unafikiri wanamtafuta Mungu wa madhabahu hii? Unashangaa anainama kwenye kichaka, unaona hakuna cha damu tena. Unaona anaenda kwa waganga ameinama. Hebu niangalizie hizi ng'ombe zimepigwa na nini? Ni radi ya kawaida au radi ya mizimu? Unaona hawatafuti Mungu. Watu ambao wana imani mbili kwa wakati mmoja. Na hao Biblia inasema kwamba siku ya mwisho nitawatapika, maana wajiamua wawe moto au baridi, nitawatapika. Sasa sikiliza, sisi tuliookoka lazima tuwe na sehemu ambayo tunapata nguvu kwa ajili ya biashara, nguvu kwa ajili ya biashara, nguvu kwa ajili ya ulinzi wa familia. Sisi tuliookoka lazima tuwe na eneo kwa vyovyote, upende usipende. Duniani kuna shetani na kuna Mungu, sehemu mbili tu, hakuna zaidi ya hapo. Sasa sisi tuliookoka, na sisi tunafanya biashara kama wao, tuna familia kama wao, tunafuga kama wao, tunalima kama wao. Sasa sisi tuliomwamini Bwana Yesu inatakiwa tuwe na sehemu ambayo tunapata mafuta kwa ajili ya magari yetu, sehemu ya kupatia mafuta. Mafuta ya kisha tunaenda petrol station tunajaza. Sasa wapagani wana petrol station zao na waliookoka wana petrol station zao. Hata kama hutaki kunielewa, najua imeingia. Sisi tuliookoka tunapokuwa na biashara, mashamba, maduka, watoto wetu, tunahitaji ulinzi kwa watoto, tunahitaji biashara yetu ifanikiwe, tunahitaji kilimo chetu kifanikiwe, tunahitaji protection juu ya uzao wa tumbo letu. Na sisi tuna mahitaji kama watu wengine. Tunazingirwa na wachawi, tunazingirwa na watu wanaologa, watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wote wanatuzingira, ni maadui wa sisi watu tuliookoka. Tuna ulimwengu wetu na wenyewe wana ulimwengu wao. Sasa sikiliza, Mungu ameweka utaratibu kwa ninyi mliomwamini Yesu. Anasema hivi, ili uweze kufanikiwa mwilini, toeni zaka kwenye madhabahu yangu. Unaona hiyo kanuni? Toeni zaka, tena azungumzi zaka tu, toeni zaka kamili kwenye madhabahu yangu. Wale watu wa dunia wana madhabahu za kuchinja ng'ombe, kuchinja njiwa, kuchinja mbuzi, yanafanyika matambiko ili watoto walindwe, ili mama ajifungue vizuri, sio operation, ili watoto wafanikiwe shuleni, ili mashamba yaote, ili upatikane ulinzi wa sirogwe. Wanaenda kwa madhabahu ya shetani. Kuna madhabahu mbili. Sasa Wale ambao nakuta wanauza mitumba pale sokoni ambao hawajaokoka, ikitokea shida wao kuna madhabahu yao, na ziko nyingi. Zingine ziko Magu, Lamadi, Geita, Sengerema, ziko kwenye vichaka, juu ya milima, kwenye nyumba za watu. Wanaenda kule kwenye hizo madhabahu, wanaweka sadaka za wanyama, labda kuku, njiwa, ng'ombe, mbuzi. Anaenda pale, akishaenda pale, kwa sababu kumbuka ya kwamba akihitaji sasa hivi biashara yako icollapse, ilale usingizi, yani ndani ya dakika moja umeishiwa. Ulikuwa juu, ghafla unadondoka hapo, unarudi zero kwenye ground. Lazima atakwambia lete kitu. Nenda kachukue mchanga wa sehemu atakapokanyaga miigo wa nyayo zake, alafu lete kwenye madhabahu za shetani. Nataka huyu biashara yake iporomoke, maisha yake yaporomoke. Anategea pale, unaenda sokoni, anaweka kwenye kamfuko, anaenda kwenye madhabahu ya shetani, wale wa ufalme wa shetani. Kila kitu kinakufa. Kwa sababu gani? Tayari kazikwa. Na mara nyingi wanaopatwa na hayo ni wale ambao hawajaokoka, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ndani yao, hawana kinga. Ni sawa na watu wenye HIV, kila ugonjwa unaingia kwa namna yake. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliokoka. Tunaweza tukarogwa, lakini haturogeki. Ukijaribu kuleta uchawi unageuka inakuwa baraka. Maana aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko miungu yao. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Nilipojua hiyo siri, wanaenda kwa kiburi, nasubiri watoto wangu wamelala na mama watoto, na wafuata usiku wa manane. Si mimi ndio baba mwenye nyumba? Naanza kuachiria mkono, linda watoto wangu. Huyu Javani anapocheza mpira sasa hivi anaenda Amerika. Ngoja niwabonyeze kidogo. Anaenda Amerika sasa. Kasi ulinde miguu yake, wala isitokee mtu akampiga kifua akamvunja bandama. Linda watoto wangu. Sisi ni watoto wa mfalme, tunaishi kwa madhabahu ya Mungu. Mungu, linda watoto wangu, linda mke wangu, linda mali zote nilizonazo, wape akili watoto wangu waende mbali. Ndivyo tunavyoroga sisi ambao tumeokoka, tuna madhabahu yetu. Ukitaka kufanikiwa, toa zaka. Sisi tuliookoka tunatakiwa kutoa zaka kwenye madhabahu ya Mungu. Wao wanatoa kuku, wanatoa damu za ng'ombe, wanatoa damu za njiwa, wanatoa mazao kwa waganga. Sisi ulichoambiwa wewe uliokoka, toa fungu la 10. Katika ng'ombe 10 toa moja, Bwana atalinda wale wengine. Katika magunia 10 ya mazao toa moja, Bwana atalinda wale wengine. Amen. Katika pesa yako unayoipata baada ya biashara, chukua sehemu ya 10 ipeleke kwa Bwana, maana ameahidi mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba nitazuia alaye, nitazuia alaye. Sasa alaye ni nani? Alaye ni nani? Hilo ndio swali. Hebu nisome mstari wa mwisho. Angalia kitabu cha Malaki sura ya 3. Angalia Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Nikuonyeshe kitu alafu nimalize. Malaki. Hii ndiyo siri kwa watu waliookoka. Mnatakiwa mtoe zaka madhabahuni pa Bwana. Wenzenu watatoa kuku na kumwaga damu za njiwa kwa madhabahu ya kishetani. Wewe siri yako ya ushindi ni kutoa fungu la 10. Usipotoa fungu la 10, yule alaye atakumaliza. Na nitawaeleza alaye ni nani sasa hivi, alafu nafunga somo. Malaki, angalia sura ya 3, angalia mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Haya, Biblia inasema hivi. Sikiliza vizuri. Leteni zaka kamili. Underline neno kamili. Kwa Kiingereza sio perfect, ni whole. Whole. W H O L E. Whole. Sio perfect. Kuna tofauti kati ya perfect na whole. Unajua Kiswahili ni adimu kwa umaana, lakini ukienda kwa Kizungu ni kizuri zaidi. Give the whole tithe, sio give the perfect tithe. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwafungulia baraka, na hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye. Angalia hilo neno, nitakemea yeye alaye. Sasa alaye ni nani? Ni mzungu, ni muhindi, Ni Mtanzania, ni mtu, ni mbwa, ni ng'ombe, ni nini huyu alaye? Hai. Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, sema Bwana wa majeshi. Mkitoa zaka nitazuia alaye, na yule anayepukutisha nitamzuia, ili mazao yaote kwa wakati wake na mvune kwa wakati wake. Aya ya ya ya. Mnanisikiliza hapo kitu? Ngoja nikufafanulie kitu, hata wale ambao mpendagi ufafanuzi, mnapenda tu kelele. Moto moto moto, unaenda jehanamu. Unakaliaga hayo. Sikiliza injili. Nafanya interpretation ya hii sehemu. Sikiliza. Na univumilie, ama sivyo utabaki unasoma hii mistari lakini huelewi maana yake nini. Nimesema we, madhabahu ya kukuokoa ni fungu la 10. Madhabahu ya kuokoa pagani ni wanyama, sacrifice za ndege kwa waganga. Kila mtu ana madhabahu yake anapofanya biashara, anapokuwa na hospitali, anapokuwa na duka, anapokuwa anauza mitumba, anapokuwa anauza viatu, anapokuwa na bucha, anapokuwa na saruni, kila mtu ana madhabahu yake. Laiti ungelijua ungetambua kwamba kila mtu ana madhabahu yake. Anapofuga ng'ombe, anapofuga mbuzi, kuna connection ya madhabahu. Wanadamu hawaishi hivi hivi. Hakuna anayeishi bila madhabahu. Kwa kipindi kile ambacho wana wa Israeli walikuwa wametoka uhamishoni. Usiingie kwenye Biblia bila kujua mazingira ya kitabu. Huwezi ukaingia ndani kama hujatokea nje. Kitabu cha Malaki kiliandikwa kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wametoka uhamishoni. Walipotenda dhambi walipelekwa uhamishoni Babeli na mfalme Nebukadreza, wakakaa kule miaka 70, wakaacha nchi yao, wakaacha mji wao umebomolewa, mji wao umebomolewa, kuta za Yerusalemu, hekalu lao limebomolewa, wakaondoka wakapelekwa uhamishoni. Nchi yao ikawa ni mahame, mahame, panya, mbwa mwitu ndio wanaorukaruka kwenye ule mji. Miji majumba yameharibika, kuna mijusi. Huwezi ukajua ni mji wa Yerusalemu, huwezi ukajua hekalu lilikuwa wapi. Fujo ni wanyama, panya, miti, vichaka. Unaelewa miaka 70 ni mingi. Hebu jaribu kusafiri mwezi mmoja bila kurudi nyumbani, utakuta paka walishapanga, panya walishapanga, mijusi walishapanga. Inabidi sasa useme odi. Nasema hivi, fanya test mchere, jifanye kusafiri kwenda Mwanza mwezi mzima, uache chumba, ukirudi utakuta wapangaji. Hao walienda miaka 70 wakauacha mji wao. Fikiria miaka 70 unarudi mji ukoje? Sasa mashamba yameharibika, ng'ombe hakuna. Waliambia kuna asali na maziwa, masega hamna, yameshakufa. Ng'ombe hakuna, miji imeharibika, hekalu limebomolewa, kuta za Yerusalemu zimebomolewa. 70 years wako Babylon. Nataka uelewe mazingira ya Malaki. Usije ukasema zaka, toeni zaka kamili, toeni zaka kamili, wasiotoa zaka mnaenda jehanamu. Mnaanza kudanganya, mnaenda jehanamu. Nani alikwambia tusipotoa zaka unaenda jehanamu? Hatuendi nani mbinguni kwa sababu ya zaka. Tunaenda mbinguni kwa kumwamini Bwana Yesu. Msilete injili zingine. Usipotoa zaka, Bible inasema hautabarikiwa. Haisemi utaenda jehanamu, msitudanganye. Mtu wa kwanza aliyepeleka wana wa Israeli Nehemia, wa pili Ezra. Walipoingia, si nyumba ni ngeni, kila mtu anatafuta kwake ni wapi. Hivi kwangu ni wapi? Kila mtu anatafuta kwake. Sasa walipoingia pale wana wa Israeli, unajua sasa wametoka kule ni miaka 70, unajua kila mtu akaanza kujenga nyumba yake. Kila mtu akaanza kujenga, wakaacha nyumba ya Bwana. Kila mtu anajenga kwake, nyumba ya Bwana wanaibypass. Bypass. Kila mtu anajenga kwake, nyumba ya Bwana iko tu, wameikodolea macho. Kila mtu anaanzia kwake. Hey. God akamuinua Nabii Hagai. Akasema, waambie watu hawa, kwa nini wanajenga nyumba za mapambo na nyumba nzuri? Mliwahi kuiona hiyo mistari? Mliwahi wasomaji wa Biblia, naona wengine wanashangaa shangaa. Hagai, nenda uangalie kile kitabu cha Hagai. Mbona mnajenga nyumba nzuri za mapambo na mbao za Lebanoni? Nyumba yangu inaangamia. Kuanzia leo sasa nimekasirika. Mtavaa nguo, baridi haitaisha.
Mtakoka moto, baridi itaendelea. Nimewalaani, mtalima hamtapata mpaka nyumba yangu itakapojengwa. Pandeni milimani. Hagai anaanza kuhamasisha, pandeni milimani mkaijenga nyumba ya Bwana kwanza, nyumba zenu baadaye. Pandeni mlimani. Mungu akamuita Hagai kuhamasisha remnants waliokuwa wametoka exile ya kwamba sasa badala ya kumtanguliza Mungu mnatanguliza nyumba zenu, nimewalaani. Akamuinua Hagai baada ya kutoka exile. Hawa ni manabii wa kufanya correction. Sema correction. Walipojenga nyumba ya Bwana na mji wa Yerusalemu, Mungu akasema laana nimeziondoa, sasa jengeni nyumba zenu. Ndio maana ya kitabu cha Hagai, kuhamasisha watu wampe Mungu first priority na binadamu awe second priority. Walipotubu, Mungu sio mwingi wa hasira, akawasamehe. Likaja kosa jingine la pili ambalo alimtuma Malaki. Kosa la pili, watu wakajenga nyumba, wakaanza kufuga ng'ombe, wakaanza kufuga kuku, wakaanza kulima mizabibu, wakaanza kulima matikiti, mashamba yanaendelea, ng'ombe wanaendelea, life ikaendelea, life ikaanza kurudi normal. Waingereza wanasema normal, ikaanza kurudi normal. Mji ukaanza kuonekana, mijusi kakimbia, mbweha wakakimbia, sura ya mji ikaanza kutokezea. Sasa hawa jamaa wakaacha kutoa zaka. Kosa la pili, wakaacha kutoa zaka. Kwa nini? Eti wanadai mimi nimetoka uhamishoni miaka 70 na sasa hivi ndio tuna tumzabibu tudogo tu. Tudogo tu, hata tujamea. Sasa nipeleke kwa kuhani, utu bado ni tudogo, hata Mungu anajua bado ni tudogo. Aha, unaona sasa nakuja kwa Malaki. Aelewa Biblia, Biblia sio gazeti. Na wale ambao ni watafiti wa maneno ya Mungu najua wana enjoy, lakini wale Wakristo wachanga wanasinzia. Ndio maana hapo unaona nasema kwamba nyumba yangu haina chakula. Mungu hana nyumba. Nyumba ya Mungu ni watumishi, nyumba ya Mungu ni wajane, nyumba ya Mungu ni yatima, nyumba ya Mungu ni maskini. Hao ndio wanaokula kwa niaba ya Mungu. Mungu hana mdomo, Mungu hana meno, Mungu hana ulimi. Mungu alisema ukimlisha mjane umenilisha mimi, ukimpa maskini umenikopesha mimi, ukimpa mtumishi umenikopesha mimi. Mungu hana mdomo, na ukijua kwamba hana mdomo, weka sadaka ya mbuzi hapo madhabahuni, itaozea hapo mpaka Stefano aile, maana Stefano ndio mdomo wa Mungu. Amen. Nikueleza alaye analeta magonjwa kwenye familia. Unashangaa kila mwezi lazima uwepo mtu wa kugonjeka. Hela zako zinaishia Bugando. Mara operation, mama anazaa kwa operation, mara fulani kaumwa, kila siku maabara, kila siku malaria ambazo haziishi. Hela yako yote inaishiaga hospitali. Alai. Kwa nini umemuibia Bwana? Umekula peke yako. Amen. Wewe lete fungu la 10 kwenye ng'ombe, kwenye mazao, kwenye mshahara wako. Bwana atakuinua. Bwana atakuondolea mateso. Bwana atakuondolea ghadhabu. Naomba usimame kwa miguu yako. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakuomba Baba, unibariki kwa baraka za mwilini. Kuanzia siku ya leo maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa. Naomba Bwana unisaidie nijifunze kukutolea fungu la 10. Haijalishi napata hela kidogo au nyingi. Naomba Bwana unipe roho ya kutoa zaka. Naamini kupitia zaka utabariki watoto wangu, utawaepusha na magonjwa yanayonyemelea, yanayosababisha mimi kutumia pesa nyingi hospitalini. Utaondoa hayo magonjwa juu ya uzao wa tumbo langu. Lakini pia ninaomba ubariki kazi za mikono yangu. Mwaka huu wa 2024 najitabiria, ongea, najitabiria kwamba utakuwa mwaka wa baraka katika maisha yangu, biashara zangu, mifugo yangu, kilimo changu, ajira yangu itafanikiwa Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Napenda kusema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, na asante kwa ajili ya mamlaka yako Jehova. Nakushukuru kwa sababu ya hili kanisa la International Revival Church Gerari Africa. Baba wa mbinguni inuliwa, Baba wa mbinguni tukuzwa. Miongoni mwetu wamekuwepo watu, e Bwana, ambao wamekuwa watoi zaka eti kwa sababu mapato yao ni madogo, lakini tumejifunza juu ya wana wa Israeli ambao walijaribu kufanya kosa kama hilo na ukawakemea na ukaleta adhabu kwao. Naomba Mungu wa mbinguni, kila mtu leo moyo wake ubadilike, ajifunze kutoa zaka ili aweze kufanikiwa. Watu wa mataifa wanatoa makafara ya ng'ombe, njiwa, mbuzi, kuku kwa madhabahu zao ili biashara yao ya saruni iweze kuendelea, biashara yao ya maduka iweze kuendelea, watoto wafanikiwe, ndoa zao zifanikiwe kwa kutumia matambiko kwenye madhabahu za kishetani. Wanaenda kwa waganga, hawajamjua Mungu wa kweli. Na kusiye Mungu, wainue mfalme wa falme, waweke juu ya milima, wang'ae Jehova. Aliyekuwa auzi auze, ambaye alikuwa ameandamwa na laana, baraka na mikosi imwachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana ninatambua mwaka huu utakuwa ni wa baraka katika maisha yangu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Semeni amen. Sema amen. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Mungu yupo, kweli yupo, anaitwa Niko, ambaye niko. Mungu yupo, kwa kweli yupo, yeye niko, ambaye niko. Mungu yupo, kweli yupo, anaitwa Niko, ambaye niko. Mungu yupo, kwa kweli yupo, yeye niko, ambaye niko. Uweza wake huyu niko, haulinganishwi, hauelezeki. Kama mtatuliza habari za aliyotutendea,
Hakika ni mengi mno ametenda kwetu.
hatuwezi yasimulia yote tukayamaliza.
Maana ni mengi mno ametenda kwetu.
Kama mtatuliza habari za aliyotutendea,
Hakika ni mengi mno ametenda kwetu.
hatuwezi yasimulia yote tukayamaliza.
Maana ni mengi mno ametenda kwetu. Huyu Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wakati wa mateso. Ametupa mamlaka ya ajabu, hakuna chochote kinaweza tudhuru. Huyu Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wakati wa mateso. Ametupa mamlaka ya ajabu, hakuna chochote kinaweza tudhuru. Hatulogi, hatulogi sisi, tuna Yesu. Hatuchangi, hatuchangi chale, tumeokoka. Hatuvai mahirizi sisi, tumemvaa Yesu. Yeye ndiye mwanzo tena mwisho, hakuna mwingine. Hatulogi, hatulogi sisi, tuna Yesu. Hatuchangi, hatuchangi chale, tumeokoka. Hatuvai mahirizi sisi, tumemvaa Yesu.
Asante kwa ajili ya mama yule, asante hata kwa ajili ya binti yule, asante kwa ajili ya kijana yule, asante hata kwa ajili ya mtoto yule. Baba, ukambariki kwa kila mmoja mmoja aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutolea matoleo haya. Asante kwa ajili ya neema na nguvu iliyo ajabu mno. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Baba, watoto wako hawa wamesimama mbele zako na mbele za madhabahu yako, wakileta moja ya kumi ya mapato yao Mungu. Wamekuja kukujaribu Mungu, ili ya kwamba waone kama hutawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka ya Mungu. Baba, kama neno lako jinsi lilivyosema, na wamekuja kwa wakati mwafaka Mfalme, kaguse kwa kila mmoja mmoja, ukambariki sasa na kutoka kwake Mungu. Weka ulinzi juu ya familia yake, weka ulinzi juu ya mapato yake Mungu, ukaachilie neema na baraka kutoka kwako, ili ya kwamba Mungu ambao hawajakuamini wajifunze kupitia wawe Mfalme. Sante kwa sababu utaenda kujidhihirisha na utaenda kufanya hivyo Mungu, maana wewe ni Mungu unayemwaga baraka kwa watu wako. Bariki sasa kwa kila mmoja mmoja, watoto wako wa kiume na wa kike Mungu, ukafanye jinsi upendavyo Mfalme. Ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wote tuseme amen.
Mungu yupo, kweli yupo, anaitwa Niko, ambaye niko. Mungu yupo, kwa kweli yupo, yeye niko, ambaye niko. Mungu yupo, kweli yupo, anaitwa Niko, ambaye niko. Mungu yupo, kwa kweli yupo, yeye niko, ambaye niko. Uweza wake huyu niko haulinganishwi, hauelezeki. Kama mtatuliza habari za aliyotutendea,
Hakika ni mengi mno ametenda kwetu,
hatuwezi yasimulia yote tukayamaliza.
maana ni mengi mno ametenda kwetu.
Kama mtatuliza habari za aliyotutendea,
Hakika ni mengi mno ametenda kwetu,
hatuwezi yasimulia yote tukayamaliza.
maana ni mengi mno ametenda kwetu. Huyu Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wakati wa mateso, ametupa mamlaka ya ajabu, hakuna chochote kinaweza tudhuru. Huyu Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wakati wa mateso, ametupa mamlaka ya